Ningependa pia kutumia fursa hii kueleza kwamba mzee wetu aliugua, alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, akaonekana kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo alikuwa na ugonjwa wa malaria. Akaanza matibabu na akalazwa siku ile ya Jumatano. Siku ya Alhamisi usiku, amini mchana, aliendelea vizuri. Mimi binafsi nilikuwa naye mpaka kwenye saa 2 usiku, akanipa maagizo ya kumpelekea Baba Askofu Nzigilwa kwamba alimkubalia atashiriki katika shughuli yake ya kumwaga jana, lakini hatoweza kuhudhuria. Akaniambia nimfikishie salamu zake na bahasha yake. Baada ya hapo aliendelea kusikiliza taarifa ya habari, kwa sababu kwanza alikuwa anaangalia maonyesho yaliyokuwa yanafanywa mubashara kuhusu chaguzi zilizokuwa zinaendelea kwa wanaogombea ubunge wanawake katika Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu alichokuwa anafanya. Akasikiliza taarifa ya habari, nikaagana naye kwenda kutekeleza kile alichokuwa ameniagiza tukiwa na wanafamilia wengine. Baada ya hapo, taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kusikiliza taarifa ya habari aliinuka akitaka kutoka. Alivyoinuka kukaa akainamisha kichwa, na hiyo mpaka walivyokuja kumpima akawa amethibitika kwamba amefariki. Sababu yake ya kifo, alipata mshtuko wa moyo au kama unavyoita kwa kitaalamu cardiac arrest. Sasa nilidhani ni vizuri tuliseme hivi kwa sababu kumeanza kuwa na maneno maneno na maelezo mengine ya kila mtu akijifanya ni mwelewa na nabii katika mitandao ya kijamii na katika sehemu nyingine. Niwaombe na kuwasihi Watanzania wenzangu, tumwenzi mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki kwa kuheshimu ukweli huo kwamba hicho ndicho kilichosababisha kifo chake. Mzee wetu amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani mzee wetu Benjamin William Mkapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama unavyoona picha kwenye runinga yako hiyo, ni mubashara kabisa kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo muda mfupi uliopita basi misa takatifu kwa ajili ya kuuaga mwili wa hayati Benjamin William Mkapa ilifanyika ikiongozwa na maaskofu mbalimbali, na hii pia shughuli ya kitaifa pia itafanyika rasmi kwa ajili ya kuaga tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020. Kumbuka kwamba leo ni siku ya kwanza kati ya siku zile tatu za kuaga mwili wa hayati Benjamin William Mkapa. Tarehe 29 basi mwili utakuwa ukisafirishwa kuelekea huko Masasi mkoani Mtwara. Mengi alikuwa anayazungumza kuhusu nafasi ya wanawake katika mikutano mbalimbali, tulikuwa tukimsikiliza. Inabidi tuishi katika misingi gani au tuendeleze yapi makubwa ambayo hivi sasa inabidi yaendelezwe katika nafasi ya mwanamke?
Kwanza ni msingi wa usawa, utu wa mwanamke, kutambua kwamba mwanamke na mwanamume ni wadau wa maendeleo.
Ndio.
Hilo alilibeba kwa vile alitambua alipopokea azimio la Beijing, alitambua kwamba anawajibika kuzingatia ile misingi ya usawa kama ilivyobainishwa katika mikataba mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo hilo ni moja, na heshima ya mwanamke. Vile vile alitambua na kukubali, nadhani kwenye sera zetu, katika ile sera moja ya kupambana na umaskini, kuna sehemu iliyosema kwamba swala zima la ukatili wa jinsia liwe ni swala la kiutawala, ni governance issue. Hakuna mahali, watu wengi hawalitambui kwa hivyo. Na kwa hivyo akaagiza kwamba rasilimali huo nini mpango ukaagiza rasilimali za kitaifa ziende kushughulikia tatizo la ukatili wa jinsia, kwa vile lina athari kwa mtu mmoja binafsi, kwa utu wa mwanamke na mwanamume, lakini lina athiri pia maendeleo.
Ndio.
Mimi nafikiri naongezea tu hapo kwamba alitambua misingi hiyo na akajaribu kwa njia mbalimbali kutuingizia kwenye sera.
Mama Mary useme.
Kwa hiyo kwangu mimi moja kubwa hapo lingekuwa sera zetu ziendelee Kubeba hilo swala. Na tunaposema libebe hilo swala, sio kwamba linaacha kuongelea masuala ya wanaume au vijana maskini, hapana. Linawatizama kama dada alivyosema, linamtizama mwanamke na mwanamume na au mkubwa mdogo, wote hiyo ni kati ya mwanamke na mwanamume. Wana mchango gani? Kwa mfano, mchango mkubwa wa wanawake katika taifa hili ni kuongeza taifa hili kwa njia ya kupata watoto, si ndio?
Yeah.
Mungu ametukabidhi hilo, pamoja na kwamba wanaume mna sehemu yenu, lakini ametukabidhi hilo jukumu. Ni jukumu kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunafurahi tukiona hii hata serikali ya sasa hivi inaendeleza kusema tutoe heshima kisera, kirasilimali, wanawake wasife wakituletea ongezeko la taifa hili. Yaani wanawake wasife kwenye sehemu za uzazi kwa njia yoyote ile. Tuongeze kliniki, tuongeze, hiyo ni maana yake budget inaingia huko zaidi. Na wanaume wasilalamike wakasema mbona budget inaenda zaidi kwenye
Mkapa, nenda baba Benjamin, umemaliza mwendo, nenda kawasalimie mashujaa wa Afrika, Samora Machel, Nelson Mandela, Jomo Kenyatta, Edward Moringe Sokoine na Abedi Karume. Usisahau kumsalimu Mwalimu baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Kamthibitishie Mwalimu namna Dr. John Joseph Pombe Magufuli anavyofuata nyayo zake. Ndoto yake Mwalimu ya mwaka 1973 sasa imetimizwa. Makao makuu ya nchi yako Dodoma. Umeme mkubwa wa bonde la mto Rufiji.